Luka sura ya kwanza mstari wa 28 ni mstari ambao umenitia nguvu sana wiki hii. Nikajua kumbe mbingu inaweza kukaa chini tu na iweze kuamua kwamba unaenda kupokea kibali, kwamba unaenda kupokea neema ambayo haifananishi na mtu mwingine, neema ambayo ni yako peke yako. Yaani ni wewe tu ambaye Mungu anakuwazia. Wanakaa chini wanasikilizana, alafu wanasema kwamba tuteremke kwa huyu msichana ambaye anaitwa Mariamu, ni mwanamwali ambaye ni bikira, yupo pale Nazareti ya Galilaya, twende tumpelekee habari njema. Anafika Gabrieli, alafu anakuja anamwambia kwamba salamu, wewe ulionewa neema, Bwana yupo pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. You know heaven can conspire this morning to just bless you. So this morning nataka tuweze kuinuka katika uwepo wa Bwana, tukijua kwamba Bwana anaweza kuamka tu siku moja, anaamua tu nateremka kwako, nashuka kwako, naja na majibu yako ambayo umekuwa ukiombea, vitu vingine ambavyo hujaombea. Mariamu, vile ambavyo tumekuwa tukiangalia katika maandiko, hakuweza kuomba, hakuombea, hakuwa anajua kwamba kuna mfalme ambaye anafaa kuzaliwa. Hapana, yeye aliishi tu maisha ya kumpendeza Mungu peke yake. Hivyo vitu vingine vyote vilifanya kuongezewa. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu, mpendwa. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu akiona akiwa juu mbinguni anasema kwamba tutumane kwa nani? Tutumane kwa Syombua, tutumane kwa Sara, tutumane kwa Emma, tutumane kwa Rose, tutumane kwa Luta, tutumane kwa Ben, tutumane kwa Cosmas, tutumane kwa Godi, tutumane. Unajua, alafu malaika anafika na kuletea habari njema na kuambia salamu, wewe ulionewa neema, Bwana yupo pamoja na wewe. Kuishi maisha ya kumpendeza Bwana ndiyo ambayo itaweza kukupelekea kuweza kuona na kuweza kushuhudia hizi baraka katika maisha yako.